Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siwasikii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuwepo hapa. Mimi leo ndio najua kwamba nilikuwa niko kwenye struggle ya kupata tuzo. Leo ndio najua. Mheshimiwa Rais, nilipojua kwamba jambo hili lipo leo, tulizungumza na ndugu yangu Ommy Dimpoz, tukaenda wote kununua mavazi. Mheshimiwa Rais, nilivaa suruali aliyovaa Ommy Dimpoz mpaka hapo nje. Nikakutana na KR akaniuliza, Chalamila, are you okay? Sasa nilipokuta KR ananiuliza are you okay, nikamuuliza kwa nini? Akasema hii ni nini hii? Nikamwambia mbona Ommy Dimpoz naye kavaa haujamuuliza? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikabidi nirudi nyumbani tena kwenda kubadilisha hilo vazi. Sasa hii kwa kweli ni kazi kubwa, lakini namshukuru sana Ommy Dimpoz kwa kuandaa jambo hili ambalo ni kubwa sana. Sasa kwa maneno mafupi sana Mheshimiwa Rais, comedy ni taaluma kabisa. Na comedy Mheshimiwa Rais ilianza zamani sana tangu enzi za Uyunani kule Ugiriki. Na Mheshimiwa Rais, vichekesho vya kwanza kabisa viliwekwa kwenye mchezo wa tamthilia ambao ulichezwa wakati huo ndugu zetu wale Wagiriki wakiwa na mungu wao wanayemuita Dionisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hata mimi wakati fulani huwa natumia ucheshi huu ili kufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa. Na sasa Mheshimiwa Rais, naandika kitabu, na kwa sababu ya muda mara nyingi nakuwa kwenye majukumu nimeshindwa kukimaliza kwa wakati. Kitabu hiki Mheshimiwa Rais kinaitwa The Power of Jokes, Humor and Codes in Leadership. Kwa Kiswahili tunasema ni nguvu ya utani, misimbo na ucheshi katika uongozi. Misimbo maana yake nini Mheshimiwa Rais? Unapoongea jambo, kwa mfano wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Nyerere akiwa anataka Watanzania wa adapt socialism, wapo waandishi wa kwanza kabisa wa sanaa za majaribio ambao vitabu vyao vilidhibitiwa, havikupenya. Mmojawapo akiwa ni Euphrase Kezilahabi aliyeandika kitabu cha Kaptura la Marx. Sasa misimbo ni kuficha maana ili itafutwe kwa tochi, ili kazi yako isipate udhibiti. Na ndio maana vijana hapa walipofika mbele walisema tunaomba sana utuvumilie kwa zile 4 4, kwa zile R4. Lengo ilikuwa wanajinasua ili sije kaonekana wanakusema wewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ninamshukuru sana kwa dhati mkuu wa wilaya ya Kibaha. Yeye hasa amekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana, na ndio mara nyingi amekuwa akinipigia simu sana ili niwe na wafollow hawa ndugu zangu ambao wanachekesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nakuahidi kwamba nitakuwa nao bega kwa bega, na katika jambo lolote ambalo litahitaji msaada kwetu kama viongozi wa serikali, tutatoa ushirikiano kwa 100%, kwa sababu mambo ambayo wanayafanya haya mara nyingi Mheshimiwa Rais, mwanadamu asipofurahi huwa hakuna maana ya maisha, na unapofurahi unasogeza zaidi maisha mbele. Na wanasayansi wanatuambia mwili wa binadamu una hormones nyingi. Adrenaline hormone inapokuwa juu mara nyingi unakuta ni mtu ambaye unakuwa na stress, lakini kunapokuwa tena na hormones zingine ndani ya mwili wako, angalau una activate na unakuwa ni mtu mwenye furaha nyakati zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana na karibuni tena Dar es Salaam.